Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi kwa kuweza kunipa hii nafasi, na pia napenda niwashukuru EFM pamoja na Mkoi TV kwa kuweza kupata hiyo nafasi. Napenda niongee na Watanzania wenzangu ili wajue kilichonitokea na pia haya mambo yapo. Kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Nyenge. Nimezaliwa pale, nimekuwa pale, nimesoma shule pale, japokuwa sijamaliza, nikawa nimeishia njiani. Jambo kubwa ambalo lilinikuta ni ya kwenye mahusiano. Nilivyokuwa tayari nishakuwa, ikabidi nitafute binti, lakini katika kumpata huyo binti nikampeleka kumtambulisha kwa wazazi. Wazazi hawakumpenda. Kwa pale nikaambiwa na dada yangu mkubwa kwamba katika hiki kijiji chote tunachokiona umetafuta mwanamke umekosa, umepata huyu, kwa shida ikaanzia pale. Nikasema sawa, na mimi nikafanya maamuzi kama yani maamuzi yangu yani kwamba ndio nishampenda, ngoja tu nimuoe hivyo hivyo. Kabla sijamoa alikuwa anakuja nyumbani, kuja nyumbani. Sasa mama akawa anatulia target. Siku moja akaambiwa na majirani tayari wapo ndani hao. Kwa hiyo wakusanyika majirani pale wakaanza kupiga vigelegele, ndio hivyo tena ndoa hiyo imepita hiyo. Sasa yule mwanamke hakuwapenda ndugu zangu. Yeye alikuwa ananipenda tu mimi kama mimi, na mimi hicho kitu kidogo kilikuwa kinasumbua. Kaenda naye hivyo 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 hivyo. Sasa mimi kabidi na mimi niwe upande wake. Lakini nikawa nasema lakini hii kitu hii mwisho wa siku nikipata tatizo watamuelewa kweli hawa? Nikawa namwambia jamani, namwambia mke wangu wapende basi hata ndugu zangu. Mwisho wa siku naweza nikaumwa ukashindwa hata kwenda kuambia. Tumeenda hivyo hivyo, akazaliwa mtoto wa kwanza. Mimi nikawa napiga mishemishe zangu. Yani nanunua mahindi napeleka wilayani hivyo narudi kwa kutumia baskeli. Kwa hiyo nikapata vile hela vyangu na pia nikawa nafanya fanya kazi za kujenga jenga. Nilipopata vihela nikasema ngoja nisafiri niende Dar es Salaam nikapambane na mimi huko. Sawa, yule mama nikamwacha pale. Kabla sijaenda kwanza nimtafuta mwenyeji ambaye yupo huku, ambaye ni kakaangu, namfuata yeye, akitoka yeye nafuata mimi. Nikampigia simu nikamwambia, kaka, hapa nishapata nauli, nataka nije mjini na mimi. Akaniambia, dogo, unataka kuja Bongo? Eh. Akasema njoo kivyako, ukija njoo kivyako, yani tusijuane. Ikabidi alivyoniambia hivyo, ikabidi niahirishe kwanza, nikaona naangalia, nikasema sasa kanikataa, nikienda kule itakuwaje? Baadaye nikasema niache uoga wa maisha. Nikapanda gari Dar es Salaam mji ndio kwanza nimefika, sielewi niende wapi. Kutoka kwenye stendi Ubungo kipindi hicho shida, nikasaidiwa na mtu ambaye tumeshuka wote. Nikamwambia wewe unaenda wapi? Akaniambia mimi bwana naenda maeneo ya Bunju Bunju huko Tegeta Tegeta huko. Nikamwambia basi na mimi nisaidie, ila mimi sielewi naenda wapi, yaani ndo nishafika Dar es Salaam ndio hivyo. Sasa tukawa tumetoka stendi pale, tukaingia mpaka kwenye ile stendi ya daladala pale, tukapanda gari. Mimi ikabidi nishukie njiani, nikashukia Mwenge pale.
Nimekaa kituoni pale mpaka saa 8 ya usiku, sielewi niende wapi wala niende wapi. Natembea kwa mguu nafika mpaka huku kwenye nini huku nakaribia ili daraja la bondeni hapa Kawe. Narudi tena. Narudi nikichoka nakaa pale kituoni kama msafiri anasubiri gari. Lakini nikawa sijui yani nifanyaje. Vibaka wanakuja wananiambia, dogo, mbona umekaa muda mrefu hapa? Kuna shida gani? Nikamwambia mimi jamani ndo nishafika, sina sehemu ya kwenda. Tafuta hata sehemu, nenda hata kwa mantilie pale, acha begi lako. Omba hata sehemu utalala hata jikoni. Naambia hapana, ngoja tu nikoma kutakucha tu nitajua pa kwenda. Sasa unaweza ukaibiwa. Nikamwambia sasa mimi unaniibia nini? Simu kwanza hapa sina. Haya, nguo zenyewe za kijijini utaenda kumuuzia nani? Yaani hapa hakuna kinachoibiwa hapa. Yaani hapo na unaona ndo nimetoka stendi, ndo nimeshuka sasa, na hapa sielewi naenda wapi. Basi poa mwanangu. Wanaondoka, mimi nabaki nimekaa pale. Sasa hapa Lugalo hapa kuna kichaka kichaka pale. Mimi kabidi nilikuwa na kiroba changu kwenye begi nikakitoa, katandika pale. Natoa shuka pale kwenye kile kichochoro cha Lugalo pale pembeni hapo. Nalala. Nikiamka ni mapema sana, wale wanafunzi unakuta wanapiga piga mazoezi wale wa kutoka jeshini mle ndani. Napiga piga mazoezi, naangalia huku na huku, wakipita na mimi natoka kwenye kichaka. Nilikaa kichakani takriban siku 21. Sina kazi, ninakula tu kile ambacho kilikuwa kimebaki kwenye nauli yani. Na kikaisha. Kilivyoisha ikabidi nikaenda pale kwa wale mawakala ambao unakuta ako pembeni hapa Mwenge hapa. Nikamwomba yule wakala simu, nikawa nimekalili namba za mke wangu, nikaandika pale, nikamwambia mimi na shida huku, nitumie japo pesa ya kula. Hapa nilipo na hii simu nayotumia hii ni ya wakala. Kaniambia sawa, ngoja nikakutumie. Akanitumia shilingi 20,000. Yaani nilikuwa nakula mlo mmoja tu. Yaani kama ni usiku usiku, kama ni mchana ni mchana, usiku hakuna kula. Imeenda hivyo. Yaani mimi ni kukaa tu natembea na begi langu yani. Na begi langu. Sasa nikasema sasa kabla hii hela haijaisha inabidi nitafuta hata kazi vidogo vidogo. Huku na huku kuna huku, nikapata kazi ya kulinda kwa muhaya mmoja hivi. Nikawa nalinda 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 nalinda. Mwisho wa siku yule ndugu yangu alionikataa kunipokea akaniambia nikija nije kivyangu tusijuane. Tukakutana juu kwa juu, akaniambia wewe umekuja lini? Nikamwambia mbona mimi na muda, unalala wapi? Nikamwambia mimi sasa hivi pakulala papo, lakini hapo nyuma hapo nilikuwa nalala kwenye kichaka siku 21 zimepita. Nalala tu porini. Naangalia tu yani si yani nalala tu yani siwazi kwamba kuna shida hapa napolala, yani siwazi, yani mimi naingia tu nalala hivyo. Sometimes mvua inanyesha natoka kule na kuja kwenye kituo kile pale. Lakini sasa hivi ndio hivyo nalinda linda hapa. Mshahara ilikuwa 200,000, japokuwa haitoshi na familia, lakini nilikuwa natumia shilingi 40,000 tu kwenye 200,000. Yaani na 20,000 natumia mimi, 20,000 natumia mke wangu, inaobaki naiweka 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 mpaka nikaja nimemaliza kama miezi miwili, nikamwita yule mwenzangu nikamwambia njoo basi huku na wewe tukae wote, maana sasa pesa hii kuigawanya mara mbili mbili inakuwa inapotea nyingine. Nikamtumia nauli akaja. Alipokuja pale akawa anafikia hapo hapo. Bosi akaniambia sasa sikiliza, wewe unafanya kazi ya kulinda? Ndio. Sasa huyu mkeo amekuja kufanya nini hapa? Si utakuwa ulindi wewe, utakuwa unalala tu na mkeo. Fanya mpango kama vipi nikupangishie chumba miezi 6 niwe na kukata mshahara. Nikamwambia da, nikasema sawa nitajifikiria. Kuna huku kakangu ndo akaja kuniona. Yaani tukawa tumefanya kama ameisha kwamba ilikuwa kama ni nini tu yani. Akawa anakuja kuniona akaniambia sasa kama amekuja kule maeneo ya nani ya Bunju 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 huko kule na nini na kijumba changu, kwa nini siende kukaa kule? Ambia sawa sawa, tupange siku tumpeleke. Tukapanga siku tukamchukua, tukaja kumwacha huko kwa kakangu. Na mimi sasa nikaendelea na ile kazi. Baadaye nikaa nimesema bana, mimi naenda kupumzika kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi sana pale nilipokuwa nalinda. Yaani wanaokuja kuiba ni mafundi wapo hapo gereji, yani ukizubaa tu kidogo mara kitu kimeibiwa. Baadaye nikasema mimi nitakuja kupata kesi kwa sababu hapa kuna vitu vya samani. Sasa mfano waking'oa hata injini ya gari tu, yani sasa mimi nailipa na nini? Na familia yetu yote, yani ndio hivyo, hakuna mwenye kipato kikubwa cha fedha kwamba anaweza hilo jambo akalibeba. Kwa hiyo nikamwambia bosi, mimi naenda kupumzika. Akasema sasa ilitakiwa unitafutie mtu abaki kwenye hii kazi, wewe ukapumzike, ili mwisho wa siku ukitaka kurudi yule anaondoka. Nikamwambia kukutafutia mtu huo ni uongo, kwa sababu akija kuibiwa utaangalia kwanza zamana yake, nani alomleta. Sasa utaanza kuja kunikamata mimi, bora tu utafute mwenyewe, ili mwisho wa siku hata ikitokea shida ujue mwenyewe unafanyaje. Kwa nikawa nimetoka kule, nikawa sasa nimerudi huku. Sasa nikawa nimerudi sina kazi, nikasema hapa nifanyaje? Huku na huku mimi si nilikuwa natengeneza redio, simu, kujenga hivyo. Nikasema sasa hapa kitu cha kwanza ambacho nikifanya ili tusilale njaa ni kuanza kutengeneza simu za watu. Tengeneza simu, tengeneza simu. Sasa ndugu yangu alikuwa akija, sasa shida nyingine ikatokea. Yaani wakija kama siku ya Jumapili, kwa sababu ile nyumba si walikuwa wanakaa, alafu walipoondoka wakafunga, kuna vyombo vyao pale. Sasa walikuwa wakija, yule mkewe ambaye ndo shemeji yangu akifika anaanza kukagua vitu, masufuria sijui ya machafu sijui nini. Sasa mimi na sufuria zangu, yeye za kwake kashaosha ziko fresh, kaziweka sehemu. Sasa nika nafikiria sasa inakuwaje sasa niwe naosha na vitu ambavyo havitumiki? Mimi na vyombo vyangu. Alikuwa anamwambia mmewe, mmewe naye anakuja ananiambia, unasikia dogo, mbona napata malalamiko kwamba mkeo mchafu, haoshi vyombo, sasa inakuwaje hapa? Mimi namwambia mimi sijui. Lakini mwisho wa siku inaweza nikaingilia mambo tukaanza kugombana sisi kwa sisi. Mimi nikawa nayapokea tu hivyo hivyo. Sasa naangalia kumwambia sasa kwamba naamua tu kunyamaza, kwa sababu mtu kama akiwa ni mchafu hata umwambie vipi hawezi kuwa msafi hata siku moja. Yaani mtu alivyo ndo alivyo tu hivyo hivyo. Lakini wale sijui walikuwa hawataki tukae pale kwa sababu mkeo anakuja na mlalamikia mume wake, mume wake anakuja na analalamikia mimi. Siku moja nikachoka sasa, nikamwambia oa, inasemekana wewe ni mchafu, huoshi vyombo vya watu, lakini sasa unavyooshaje vyombo havitumiki, viko kwenye kabati tu. Tukaendelea kwenda tu hivyo hivyo, kwenda hivyo hivyo. Baadaye na mimi nikanunua kiwanja changu sehemu ambapo ni karibu tu kama majirani, nikanunua. Niliponunua nikaanza kujenga nyumba ya mirunda hiyo. Simika mirunda, nikakandika, nilipokandika nikatafuta mabati, weka mabati. Sasa kikawa kipo tu, hakai mtu. Sasa nikasema ngoja nifugie kuku kwanza. Sasa nikawa namwambia brother, oa mimi kile kijumba kitaliwa na mtu kitadondoka kwa sababu halali mtu. Mimi nataka nihamie kwangu kwa sababu tayari kijumba kisha kamilika. Ananiambia oh, wewe mkeo ndo anakupelekesha. Niambia hapana, anipelekeshi. Wewe mkeo anakupelekesha. Kama vipi fresh, wewe ondoka hapo, funga, weka kufuli. Nikaona bora hata alivyoongea hivyo, kwa sababu zile sasa wakitoka mjini wanafika wanaanza kutusearch kitu gani hakijaoshwa, kitu gani hakijaoshwa, hiyo inakuwa imeisha. Kwa hiyo tukawa tumehamia kule, hakuna godoro. Nakumbuka niliendaga Kariakoo nikanunua turubai lile 15,000. Kwa Likatandikwa pale chini, tukawa tunalala hapo chini. Tumelala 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 hapo chini, muda umeenda kidogo kama miezi miwili hivi. Jamaa akaja nani kakangu, akaangalia ile hali ya pale akasema, dogo, mimi na godoro mbili, twende uchukue moja. Nikaenda hivyo hivyo, lakini nikawa najua tu ipo siku tutasumbuana, lakini nikaenda nikachukua, kuchukua nikalitumia kama miezi miwili, tukakorofiana, akaniambia rudisha vitu vyangu. Nikamwambia poa. Nikamtafuta mtu akanisaidia, tukalibeba tukalirudisha. Sasa kipindi nanunua pale, aliniambia dogo, kuna sehemu natakiwa ukanunue. Nikasema jambo zuri hilo. Tukaenda tukapaangalia, akanipeleka mpaka kwa huyo mtu na ambaye alikuwa ni mjumbe wa zamani, sasa hivi kastaafu, sio mjumbe. Nikampa ile hela, kapokea, tukarudi. Tuliporudi nika sasa wakati tunaendelea kukaa pale, na huyo mwenzangu akaanza kubadilika, ambaye ndo mke wangu akaanza kubadilika, nikawa simuelewi badilika, lakini kama kawaida yangu mimi navumilia tu. Akaanza kubadilika badilika badilika. Baadaye sasa nilikuwa namfokea, anakaa kimya sasa, yani baadaye sasa nikiongea tu nikimwambia hicho kitu sitaki kukifanya, kwa nini unakifanya? Na yeye ananijibu kwa ukali. Nikasema mjitayarisha mbadilishe. Baadaye labda nilikuwa labda nikimwambia bwana unakosea, tusiwe kama watoto wa kuelekezana kila siku. Anakuja juu. Nikisema labda nijaribu kumpiga hata kofi nimnyamazishe, linarudi. Yaani kumpiga kama kofi, basi yeye ndo hehe, ataingia ndani chochote atakachokipata. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani silaha yangu kubwa ni kukimbia, ila sija kaniumiza. Lakini siku akinitarget nishawahi kunipiga na mwichi ule wa kusukumia chapati ule. Alikuwa anapiga kichwani, nilipopangua, nilipoweka mkono ukaume umevunjika. Nikatoka hapo nikakimbia, na nilipokimbia akaniungia mbio. Nikasema inakuwaje mpaka tunafikia huku? Siku nyingine tena nikamwambia sasa wewe kwa nini unaleta dharau sasa hivi? Na ukiangalia hawa wadogo zako nimewakuza wakati nakuoa, mama yako amekuachia watoto wawili. Sasa nikasema sasa nawaachia nani hawa? Ngoja nibebe na wenyewe. Sasa hivi yani nikiangalia sasa familia ishakuwa kubwa, yani tushakuwa watu saba nyumba moja. Sasa mimi napambana, afu anakuja anabadilika tu, anabadilika badilika. Nikamwambia basi sikiliza, mambo yasiwe mengi, kwa sababu hapa mimi ndo napambana, afu ndugu zako wanazidi kuongezeka tu kuongezeka tu. Sasa mimi hapa nafanyaje? Sasa sikiliza, hao wengine washakuwa wakubwa hapa, nisije nikaanza kupata watoto hapa. Kwa cha kufanya hao waende kwa mama yako. Mama yako si yupo, kaishakuja na yeye huku, waende kule. Hapa natakiwa mtu akikua aondoke, akikua aondoke, ili kuepusha mambo mengine. Hapa haondoki mtu, labda utaondoka wewe. Haendi mtu, niondoke mimi kweli, niache familia? Inawezekanaje? Nikamwambia unasema haendi mtu hapa, labda utaondoka wewe. Nikamwambia sasa sikiliza, hata wewe mwenyewe sasa ushanichosha. Nikamwambia kwanza wewe na wadogo zako nyote hapa mtakiwi kukaa, inatakiwa muondoke faster. Haendi mtu. Nikasema sawa, nikamwambia kwenda utaenda, ili utachelewa kwenda. Nikamwambia tutaona. Wewe unasema niende mimi, wewe ubaki. Nikamwambia tutaona, ila utachelewa kwenda. Nahangaika hangaika kwenda.
Kwenda haendi. Sasa ikafikia kipindi sasa akaingia ndani, akatoa godoro akaliweka nje, wakalala na wadogo zake wote. Nikamwambia kwa umetoa godoro mimi nilale chini. Lala chini adabu ikushike. Nikamwambia sasa sikiliza. Sasa wewe sasa hapa tunaanza kushindana sasa. Tuone nani zaidi. Nikamwambia wewe umetoa godoro nje. Nikamwambia hapo halali mtu hapo. Labda ulirudishe ndani. Sawa. Nimekaa mpaka saa 7 usiku nikiangalia, nikawaangalia wenyewe wanapiga usingizi tu. Nikasema wewe, nikaingia ndani nikachukua maji kwenye beseni, nikawamiminia pale walipolala. We alivyonyanyuka pale ameingia ndani, alivyoingia ndani tu nikasema huyo anaenda kutafuta panga. Mimi nikakimbia. Nikakimbia nikawa nimesimama sasa niangalie amerudi au hajarudi. Kuja kushangaa huyu hapa kaja na kigongo. Sijatulia, nataka kupiga kichwani, nikakipangua, akanipiga hapa kwenye goti hapa. Pap. Nakimbilia kwenye goti huku, kapigwa nyingine hapa pembeni ya sikio hapa. Ilivyopigwa nikasema kumbe huko hapania sataniua. Ngoja tu nikimbie. Nikakimbia. Maana alivyonipiga hapa palipasuka kabisa, damu zikaanza ku. Nilivyoona, nilivyogusa hivi nikakuta damu, nikasema hapa hakuna amani. Nikakimbia, nikapita kwa majirani mbio za hatari mpaka majirani wanasema mwizi. Nikasema jamani, mimi sio mwizi, mimi nafukuzwa na mtu. Wewe unafukuzwaje na mkeo bwana? Nikamwambia sasa kuoa nisimame aniue. Hawa hivyo, na mwisho wa siku na ndo kashanitegua tegua mara mikono mara huku na madonda. Nikasema sasa hapa kuna amani tena hapa, ngoja tu nifanye utaratibu. Mimi nikakaa kimya, sikufanya chochote na sikumuuliza mwenyewe. Baadaye aliomba kuondoka, kusema mimi naondoka zangu, nige nauli niondoke. Nikamwambia nauli naipata wapi na kati wewe umenivunja vunja nauguza vidonda vyangu hapa, hiyo hela natafuta saa ngapi? Wewe utajua mwenyewe. Mimi nikawa nasikilizia tu pale wanapika chakula wanakula wenyewe, yani nawaangalia, yani sometime nasema nisife na mimi ngoja nile hivyo. Baadaye alivyochoka kaangoa mabati kwenye kile kibanda, kaangoa mabati akaenda kayauza. Mimi niko zangu misere, napigiwa simu na mjumbe, vipi mkeo kaja hapa na mabati, nasema nataka kuuza aondoke. Nikamwambia wewe nunua hayo mabati basi mambo yaishe, mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo akawa amefanya hivyo, akawa amenunua. Na siku hiyo nikamwambia sasa watoto vipi, unaondoka nao unaniachia? Mimi sikuachia hata mtoto mmoja, hao mimi hawanishindi. Kwa akawa ameondoka na wadogo zake wote na wanangu wawili kama ameondoka nao. Mpaka sasa yeye anaishi mwenyewe huko, japokuwa ananisumbua sumbua sana, kunipigia simu, kunitisha kwamba atanifunga. Mimi nabaki tu kimya, lakini naona huwaga anafanya hivyo yani ili tu labda kichwa changu kipate moto, na mimi nabaki tu namwangalia. Sasa watoto sasa wale pale arobeba, cha ajabu hakai nao yeye, wanakaa na mdogo wake, yeye kaenda kupanga sehemu anakaa yeye kama yeye, sijui na watu wengine kina nani, ndio hivyo. Lakini nikimpigia simu nataka kuongea na wanangu, ananiambia hayuko nao. Namwambia sasa nikitaka kuongea nao naongea nao vipi? Maki sasa muda ushaanza kwenda na mimi nishawakumbuka. Mpigie fulani. Ambia namba zake sina. Una kwa nini? Ambia sasa si niwe na namba zake tena za nini na kati ndio wewe ulisema kwamba tusijuane. Na nitumia, akinitumia nikimpigia ndo naongea nao hivyo. Sasa alitaka kuwaleta, nikamwambia unawaleta wapi? Mimi mwenyewe kula na kula kwa shida, weka nao. Kaa nao mpaka nitakapokuwa vizuri Nitakwambia walete. Kwa ipo hivyo na nimeamua kuongea story hii changamoto ambayo nimepitia kwa sababu kuna design mbili. Kwa sababu watu wajifunze, yani unafaa kuoa mwanamke wa aina gani? Yani unaweza ukamuoa mtu ni mpole, baadaye akaja akakubadilikia wewe mwenyewe mpaka ukashangaa. Na namshukuru ndugu mwandishi, na pia kama unavyoona hali ndo kama hii, mvua inanyesha, mabati ndo kasha ngoa. Sa yani mara ikinyesha kubwa nakimbilia kwa majirani, najikinga, ikikata narudi pale kwangu. Sasa hali inakuwa ni mbaya zaidi kweli. Kwa ndugu mwandishi, wewe mwenyewe ndio maana nikaomba uje kabisa eneo la tukio ili uangalie, make na watu wanaweza kasema kwamba ni uongo, lakini hii ndo hali halisi, ndo jinsi naishi yani kwa sasa hivi. Ndo maisha yangu haya. Mvua ikinyesha kama juzi imenyesha kubwa hapa na usiku sasa, yaani unakuta changamoto kweli. Kama unavyosikia sauti yangu haitoki vizuri kwa sababu mvua ilininyeshea kubwa sana, yani kwa kifua kimebana. Lakini namshukuru Mungu aling'oa mabati akaniachia kiwanja, na ningependa tu kuwaomba Tanzania wenzangu waweze kunisaidia tu ili ninunue mbao mbao hizi mirunda na vimabati hivyo hapo nirudishie. Sio gharama kubwa sana, nikaa inaweza ikagharimu kama 500,000 400,000 hivyo, yani nirudishie, sababu mimi mwenyewe nita nani, kwa sababu na idea ya ufundi nitaweka mwenyewe vikishapatikana. Maana sasa na msimu wenyewe wa mvua ndo unaendelea kuchanganya, sasa inakuwa ni tatizo kwangu. Kwa jamani, naombeni mnisaidie kwa chochote kile utakachokuwa nacho. Siwezi kukuambia kwamba ulipe yote mwenyewe mtu mmoja, hapana. Kidogo kidogo tu. Watanzania tupo wengi, kwa hivyo nisaidie kwa chochote kidogo ili niondokane na hii hali ambayo inanipata sasa hivi. Sawa, ningependa kutoa namba ya simu kwa wale ambao watataka kunichangia chochote kile. Namba yangu ninayo 0763 78 29 48 na jina litatokea Joshua Joseph Msonga. Hiyo ndo namba yangu jamani, naombeni mnisaidie. Kifupi mpaka hapa yani nishachemka. Nishachemka na changamoto ambazo zimenipata ndo hizo. Hivyo.
Haya, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.